Kila mtu anajua maana ya agano. Wale wanaofanya kazi na makampuni, wanaofanya kazi na watu fulani, wakaweka makubaliano, ama nchi na nchi ikaweka makubaliano na nchi nyingine ama na makampuni nyingine. Ukivunja wewe mkataba, wewe ndio utakayelipa zile gharama. Ni sawa si sawa? Kwa hiyo shetani anachofanya, anapowakamata baba zetu kutoka mwanzo wakamsujudia. Sasa kila kabila, kila lugha, kuna namna walimsujudia. Wengine walichinja mifugo, wengine ikitokea matatizo wanaenda makaburini, wanaenda kuomba miungu, babu tuachie. Na kweli baada ya muda ni kama wanaachiwa. Wengine walichinja, wengine hiki na kile. Kila mtu alifungwa kwa namna yake. Sasa shetani anafuatilia nini? Kile kizazi. Nisikilize taratibu. Kwa hiyo kutoka hapo kunakuwa na muunganiko wanapochinja wale wanyama kwa maagizo ya shetani. Kwa kipindi hicho shetani hakujionyesha kama shetani, alijionyesha kama Mungu anayeweza kuwasaidia wanadamu. Unajuaje? Ndio maana angalia mila nyingi mpaka na leo zimewekewa sheria. Ni sawa si sawa? Zimewekewa nini? Ukikosea, wazee wale walikuwa wanalaani mpaka ukaombe, wengine mpaka ukapigwe faini kama umekosea, utoe dume ama utoe faini fulani kwa wazee wale kwa sababu umekosea. Ziko mpaka leo. Shetani aliweka misingi yake, kinafuata mpaka na kizazi. Yesu alipokuja duniani anasema yeye kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Yesu anaanzisha ukurasa mpya. Shetani alikuwa anaua watu, anaangamiza watu, alafu watu wakienda, angalia hata sisi wenyewe wachungaji, hata kama ameuawa na shetani, hata kama ameuawa na wachawi, hata kama ni jambazi alikuwa anaiba akauawa na serikali, kwa maana polisi alikuwa anashindana nao, anavamia nyumba za watu au anavamia benki akapigwa risasi. Kienda kwenye mazishi yasema Bwana ametoa, mbona amemalizia? Amwasikiaji wachungaji? Unaambiwa alikuwa anaiba benki. Roho ya kuiba inatoka kwa Mungu au kwa shetani? Tunaenda sawa? Sasa bahati mbaya wakakuta ulinzi huko mkali, ama wameibia mtu alafu mawasiliano yakatokea, askari wetu wakakimbia huko na huko na huko, wakawazingira wale maadui ambao waliiba, wakati mwingine wameua, alafu na wao wakazidiwa nguvu, mmoja wapo wakauawa, labda mali hizo wakarudishwa. Sasa lisi lazima wakazikwe, hata kama ni wabaya, si wana jamii zao? Ni sawa si sawa? Hata kama ni majambazi, si wana jamii zao? Basi jamii watasema ni kitu wamefanya kibaya, lakini wataitwa watumishi, wachungaji, mradi iwe ni mchungaji, iwe ni shehe, iwe ni nani, iwe ni padri, atahusika na mtu wake, ataenda, atasoma misa au atasoma na meza ya Bwana watashiriki. Lakini kwa kweli watu wanasema alikuwa jambazi. Wanasema sisi Mungu ndio anajua dhambi zake. Bwana ametoa, Bwana amechukua. Jina la Bwana libariki. Kwa nini wasemi na wanajua ni jambazi? Kwa nini wasemi? Shetani aliua na sasa amemchukua. Kwa nini wasema jina la Bwana? Wanamuhusisha Mungu. Kwa hiyo shetani alichofanya, anawaua wana wa Mungu, alafu bado anasema ni Mungu ndio anayewaonea. Hii ni kazi ya Mungu. Anasababisha jambo fulani, anasema hii ni kazi ya Mungu. Ndio maana Yesu alipokuja akasema sasa mimi nitafanya vice versa, wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa hiyo hata kama babu zetu walitenda dhambi kwa ile miungu, na wewe ukaokoka ukanunuliwa kwa damu ya Yesu, sikiliza, kisasi hakiji kwenye roho yako. Ndio maana kuna mtu alitubu saa ya mwisho wakati Yesu yuko msalabani, alienda mbinguni hajaenda, lakini maisha yake yamefanyaje? Yamekatishwa. Sikiliza, Shetani anachofanya na mizimu, anazuia hatima ya maisha yako na kizazi chako. Ndio maana kazi yake ni kuua, kuchinja na kuharibu. Anaweza akakuua mbinguni ukaenda, lakini ukaacha nafasi. Yaani kama we ni tatizo mtumishi kwenye nafasi ambayo shetani anataka, amekushindwa kwa mapepo, kwa wachawi, ataijiunganisha na mizimu mahali ulikotoka asili yako. Watakuja watakupiga. Wakikuua, haijalishi mnaacha watoto wadogo, lakini anaangalia umeacha ile sehemu kwenye ulimwengu wa roho ili yeye aweze kupumua, aweze kupitisha vitu vyake. Na mimi nataka nikwambie kwenye semina hii, Mungu anakufungua ufahamu na kwamba mauti zitaondoka.